Jina naitwa Abdul Karim Mahadi Amin. Ni moja ya mbunifu wa hii mita inayoitwa prepaid water meter. Hii prepaid water meter tulikuja na wazo mimi na mwenzangu Wilbur Nyirenda baada ya kuona kuwa kuna shida kubwa sana katika huduma ya maji, ambapo kulikuwa kuna malalamiko mengi hata si nyumbani kwetu, kuwa hizi mita za maji hizo nakuta labda bili zinakuja tofauti. Tumeona kuwa shirika la maji RUWASA linakuwa lina changamoto kubwa katika uendeshaji wa huduma za utoaji wa maji. Kwa hiyo huu mfumo baada ya kubuni huu mfumo na kuja na wazo ya hii prepaid water meter system, hii mita itawezesha kuweza kujua kiwango cha maji kinachotumika na kukimanage. Baada ya kuona mhitaji mkubwa ni RUWASA, ambapo tunaona RUWASA anatumia gharama kubwa katika uendeshaji, ambapo anakuwa anapata hasara za kifedha, hasara za maji, kwa sababu mfumo unashindwa kuendesha vizuri kwa sababu hauna njia nzuri ya teknolojia. Lakini huu mfumo baada ya kuja na wazo huu mfumo, tukashiriki kwenye mashindano ya Makisatu ambapo mwenzangu aliweza kushinda kuwa mshindi wa tatu, na baada ya wazo letu kupita tukashindana na baadhi ya vyuo na taasisi nyingine za kiserikali tukaweza kupitisha baada ya wazo letu kuwa zuri zaidi. Baada ya kuja na huu mfumo tumetengeneza sample ambayo hadi sasa hivi tumeshapata wateja. Tumepata mteja mkubwa ambao ni RUWASA. RUWASA mpaka sasa hivi anahitaji mita 400. Sasa hivi tuko kwenye mradi wa kutengeneza mita 150 ambayo tutaanza nazo kama majaribio. Tuna mpango wa kuzunguka sehemu mbalimbali, Kibaha, Bagamoyo, sehemu RUWASA na Dina na kutoa huduma za maji vijijini na ukanda na sehemu za ukanda. Kwa hiyo mfumo wetu naweza nikaonyesha unafanya kazi kwa kifupi zaidi. Huu mfumo kwa aina ya huu mfumo unatumika ni public prepaid water system ambao unatumika sehemu za public, kwa mfano kwenye jumuiya sasa vijijini. Kwa hiyo labda kijiji kina watu 200 watakuwa wanatumia aina hizi za kadi au aina nyingine hii hapa ya kadi, ambapo mwanakijiji akilipa fedha yake kwenye simu, hii mita inamuingizia hela moja kwa moja. Kwa mfano labda mtumiaji wa kadi, mtumiaji wa hii mita, mwanakijiji let's say wanakijiji 200 wanaweza kutumia mita moja, ambapo mwanakijiji akilipa 5,000 anaingiziwa labda lita 100. Hizo lita 100 zinakuwa ndani ya nini? Ya kadi. Anaozidi kutumia maji, hizo lita zinapungua kwenye nini? Kwenye kadi. Na mfumo wetu, mita yetu hii hapa inaonyesha karibu gusisha kadi yako. Kadi yangu ni hapa, mbona nahitaji kugusisha kwenye mita yangu. Hii hapa. Kwa hiyo hapa kama ni mwanakijiji anakuwa anachota maji, akichota maji, hii ndio ndoo yake ya maji. Imeonyeshwa hapa kuwa salio yake ni ngapi? Lita 100. Kiwango ambacho kinatoka ni ngapi? Ni 3.4 mpaka ndoo ijae. Kwa hiyo kama mimi ni mwanakijiji nimekuja kuchukua maji, hata kama nimempa mwanangu achote maji, hii ndoo ikishajaa maji, nataka mimi nafunga, nendea na shughuli zangu. Manake najua kiwango nilichochota pale kimekota kwenye nini? Kwenye kadi yangu. So mpaka na nini atakapo nanilia. Kwa hiyo hapa mfumo ndio unafanya kazi hivi. Lakini pia kuna mfumo mwingine ambao unatumika kwenye household meter system, zinakuwa zinafungwa kwenye nini? Kwenye majumba, ambayo hiyo system bado haijaanza kufanyia majaribio, lakini utakuwa ni mfumo ambao utakuwa unatumika kwenye nyumba za mtu mmoja mmoja, labda familia, wapangaji. Ule mfumo utakuwa unaweza mtu ananunua kiwango cha maji kinatuma kwenye nini? Kwenye control number, kama tunafanya sasa hivi. Naweza nikafananisha na mfumo wa luku wa umeme. Kwa hiyo mtumiaji wa maji atakuwa na uwezo wa kununua maji kwenye simu yake, ambapo anapewa token kupitia control number yake ambayo inakuwa kwenye database. Akiingia zile token anapewa kiwango cha maji ambacho amekinunua. Atakapotumia kikaisha, ana uwezo pia wa kununua kiwango kingine. Hii imekuwa improved kutokana na zamani ambako mtu alikuwa anabidi atumie maji alafu alipe, ambapo ilikuwa anakuja mtafaruko kwenye nini? Kwenye ulipaji wa bili. Hata juzi rais wetu amesema hicho kitu. Kuwa kuna watu wanaharamishi kuwa bili zao hawazielewi za maji. Mtu atumii maji lakini bili inasoma akaleta bili. Asante sana.
Kwa hiyo umesema kama kwa wanakijiji kwamba wanaweza kutumia mita moja. Je, kila mtu anakuwa na kadi yake ama wanatumia kadi moja?
Wanakijiji wanatumia mita moja, lakini kila mwanakijiji anakuwa ana kadi yake.
Kwa maana ameshafunga, mtu mwingine hawezi kuja kufungua kwa kutumia kwa kadi yake.
Lakini hawezi mpaka atumie kadi yake mwenyewe. Kwa hiyo inarahisisha hata kama kuepusha ile wanakijiji kuchanga hela. Sasa wanakijiji kutoa 100 100 zile inasumbua, alafu ukusanyaji unakuwa mbaya. Unaweka msimamizi pale akusanye zile 100 100, alafu ile money chain inakuwa haionekani vizuri. Lakini kwa kadi Mwanakijiji anaweza kaamua mimi na 10,000 nataka ninunue maji. Analipia 10,000, 10,000 naingiza kwenye kadi kama labda lita 200, anakuwa anatumia mpaka zitakapoisha, kuliko ile kutembea na change kila muda kuchange hela nini. Kwa hiyo imerahisisha sana na imepunguza, imeweka unafuu kwenye kutoa huduma ya maji.